Habari, kwa majina naitwa Maria, ni msimamizi wa miradi kutoka ICCAO. ICCAO ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi na vijana, wanawake wadogo pamoja na watoto katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi, uongozi, lakini katika huduma za kijamii ambazo tumelenga katika masuala ya afya na masuala ya elimu. Moja ya miradi ambayo tunaitekeleza ICCAO ni mradi wa Asome ambao umelenga kuongeza kiwango cha uhitimu kwa watoto wa kike kwa 5% ifikapo mwaka 2024 katika mkoa wa Mara, hususan katika wilaya mbili, Bunda mji pamoja na Musoma mjini. Na lengo la dokumentari hii ni ili kuweza kufikia wadau wengi zaidi, kuhamasisha waweze kuweka mchango wao katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo watoto wa kike wanapitia na kuwasababishia waweze kukatisha masomo. Kwa hiyo tunategemea wadau mbalimbali watawekeza nguvu katika kutatua changamoto hizo.
Naitwa Mwalimu Kabesi Katungulu Kabeja, afisa elimu sekondari Bunda mji. Kwa takwimu za mwaka 2022 wanafunzi 1470 walianza masomo kidato cha kwanza mwaka 2019. Waliofanya mtihani walikuwa 1013, ambapo wanafunzi 56 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo sababu hizo ni pamoja na utoro. Kwenye halmashauri yetu kuna changamoto kidogo, kuna machimbo ya madini, watoto wanaenda huko kutokana na shughuli za kiuchumi. Kuna shughuli za uvuvi, kwa hiyo zinapelekea watoto wanaacha shule wanaenda kwenye uvuvi, wengine wanajishirikisha kwenye madini. Na sababu zinazopelekea nyingine ni ukiachia utoro ni vifo. Kwa kipindi hicho walifariki watoto wawili na wengine wachache walipata ujauzito.
Kwa majina naitwa Aviti Maria, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya manispaa ya Musoma. Katika manispaa ya Musoma kwa upande wa elimu ya sekondari tunao wanafunzi takriban 17,091. Hawa wako kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Shule za serikali tulizo nazo ni 19 na shule za binafsi ziko sita ambazo zinafanya jumla ya shule 26. Changamoto ya kwanza ni hali ya kiuchumi katika familia wanazotoka. Unakuta mtoto analelewa na bibi, baba hayupo, mama hayupo, na bibi uwezo wa kuweza kumtafutia hata chakula na ile mahitaji mengine ya shule yanayohitajika kama daftari, nguo na nini linashindikana. Kwa hiyo badala yake mtoto ndio anageuka kwamba yeye ndio mlezi wa bibi yake. Kwa hali kama hiyo, shule mahudhurio yake hayatakuwa mazuri na wengine wanaishia kabisa kuacha shule. Ni katika maeneo niliyoyataja, moja, kuna eneo la chumba maalum kwa mtoto wa kike katika shule zetu. Eneo hilo kama litapata wadau wakawekeza katika kumsaidia mtoto wa kike kuwa na chumba maalum na vifaa vyake vikiwepo, hilo litamsaidia mtoto wa kike kuweza kuhudhuria shuleni kwa muda ambao umepangwa.
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, naitwa Edwin Jonathan Limo. Kwa nature pia ya mkoa wa Mara, kuna sababu nyingi ambazo zinachangia watoto wanashindwa kutimiza malengo au kumaliza elimu waliokusudia. Sababu mojawapo inaweza kuwa kunachangia kuwa na malezi mabaya ndani ya familia, ambapo ukija kuangalia changamoto kubwa, wazazi wanashindwa kutimiza wajibu wao kimsingi. Tukiangalia kwa sasa hivi, wazazi wamejiwekeza zaidi kufanya kazi na kujipatia kipato kwa ajili ya kuendesha maisha ya familia, lakini nguvu ya kuweza kulea watoto wameelekeza kwa serikali. Kwa maana nguvu kubwa, mwanafunzi akienda shuleni wanategemea kila kitu aweze kukifanya mwalimu. Kwa hiyo ni moja ya sababu inayochangia watoto kutimiza ndoto walizokusudia nazo. Kwa mfano, ukija kuangalia sasa hivi tena, kwa mfano kama kwa mazingira ya Musoma, Kuna wimbi kubwa la watoto wa kike kutoka nyumbani pasipokuwa na utaratibu. Binti wa kike anaweza akatoka nyumbani anaenda kulala kwa mwanaume siku 2, siku 3, 4, ambapo mzazi anafika kituo cha polisi anaomba msaada kwamba anatoa taarifa mtoto wake amepotea, zinafanyika jitihada za makusudi kwa ajili ya kumtafuta, na baada ya kumpata basi tunakuja kufungua kesi. Na tukija kuangalia mazingira hayo, asilimia kubwa unakuta ni watoto wameanza kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mimi naitwa Mzee Hakimu Makoba. Wazazi walio na jamii zao kwenye vijiji vinavyozunguka mji wetu wa Bunda, kama huku kwenda Talita, huku kwenda Kinyambwiga, huku kuna kabila ya jamii ya Wakurya. Swala la kukeketa bado hawajalitoa kichwani. Sasa huyu anamtoa hapa, anamwambia shangazi, mtu anamwambia mimi mtoto wangu atakuja wakati wa likizo, pengine tuseme. Mtoto anatoroshwa anaenda kwa shangazi, akifika kule shangazi anamwambia swala zima umeitiwa kuja hapa ni kukeketwa. Tayari zinafanyika. Na nimesema ndoa za utotoni hizi zinafanyika na wanapeleka vijijini. Mjini hapo wanaogopa kwa sababu serikali iko karibu mno. Sasa akienda kijijini kule inafanyika ndoa, wanasema mtoto huyo alitoroka shule, hatujui aliko, kumbe na ndoa imefanyika, mali imekusanywa kule kule kijijini, mzee yuko mjini ametulia.
Naitwa Mwalimu Teopista Mashauri, mkuu wa shule ya sekondari Mwisenge. Mapendekezo ambayo ningetoa kwamba hii elimu ipelekwe kwenye jamii ambako watoto wanatoka. Kuna baadhi ya wazazi hawana mwanga kuhusu elimu ya watoto wao. Kwa hiyo wawe karibu na watoto wao na kuzuia vishawishi vinavyowashawishi watoto wasifike shule. Wazazi kule ndo wanatakiwa wapate elimu zaidi.
Naitwa Clifford Msyangi, mwenyekiti wa kamati ya wazazi Guta Sekondari. Nimeupokea mradi baada ya kuwa tumeangalia mkutano na kuhamasishwa kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike kwamba aweze kupata elimu yake na saa, na kwa ajili ya kumjenga na kwa ajili ya kumfanya aweze kuendelea.
Majina yangu mimi naitwa Vumilia Miaga. Wito kwa wazazi wenzangu, nilikuwa nina hamasa na wazazi wenzangu, tupeane ushirikiano jinsi ya kuwalea watoto wa kike. Utakapokuwa unaona mtoto wa mwenzio anaenda pasivyo, una haki ya kumkanya na kumkalisha mtoto aenende sawasawa na busara yake. Na kingine, mtoto wa kike anapokuwa na tangatanga, unamuona anaenda pasivyo anavyoenda, una haki ya kumwendea mzazi wake na kumwambia kwamba ndugu yangu, mtoto wako anavyoenda sio salama, ni afadhali umweke njia bora ili lengo na makusudi amalize shule yake.
Kwa majina naitwa Evelyn Emmanuel Thomas. Ninasoma katika shule ya Mwisenge Secondary School ambayo iko kwenye program ya SEQUIP. Changamoto tunazopitia ni nyingi, aidha ambavyo tunakuwa tunatoka nyumbani tunakuja shuleni. Kuna watu wanapenda kutuita kwamba sisi ni wazazi, afu watu wengi hawaamini kwamba sisi ambao tumezaa tukirudi shuleni tunaweza tukafaulu tukafikia ndoto zetu. Hawaamini. Wengi wanasema hivi tunakuja tu kuongeza mimba shuleni na kuwafundisha wale walioko shuleni basi. Kwa hiyo hata sometimes wanawazuia watoto wao kuorganize na sisi make tumeshakuwa watu wakubwa, kwamba tutawafundisha wao nini matendo ambayo wao hawayajui. Kwa mfano sisi tumeshapata mimba, wao hawajapata, tutawafundisha hivyo.
Kwa majina naitwa Musa Isaac Joseph, ni mvuvi wa hapa Resti. Kwa upande kama watoto wa kike, kwa watoto wa kike mara nyingi naonaga wanakuja kuuza, kama kwa mfano wanakuja kuuza huku ndizi, wanakuja kuuza labda vitumbua. Sasa hii inategemeana na wazazi nao wanawapa, yani wanawajaza watoto kazi ambazo ambao stahili awe shuleni, ndio unakuta anakuja muda huo kuja kuuza vitu kama hivyo. Na hasa hasa inachochea na wazazi wa kike. Unakuta mtoto mdogo anatwisha beseni ndizi, mzigo mkubwa hata unamzidi, inamsababishia hata kudumaa saa nyingine, unaona. Sasa saa nyingine hata inakuwa hata ile akili ya kusoma anakuwa anaanza kuwaza biashara na anaanza kushika hela bado mdogo, unaona. Kwa upande wangu mimi ndio unaona changamoto ndio hizo. Serikali labda iweke, mimi nilikuwa naomba tu serikali iweke tu sheria ya mkazo kwamba mtoto anayekutwa na umri wa miaka kwenda shule ukuta anafanya biashara, basi mzazi achukulie hatua. Hiyo inatosha kabisa na itakuwa ufundisho kwa wengine.
Kwa wadau wa elimu, jamii, wazazi na wanafunzi kutambua umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike na kuweza kutatua changamoto anazokutana nazo ili aweze kufikia malengo yake. Nguvu ya elimu ni nguvu ya msichana.